Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalal wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Itoshe ndugu mtizamaji kwamba katika Suratu Nisa aya hizi nilizozitanguliza, nataka tukumbushane an-nikahun, tukumbushane ndoa. Ukisema neno ndoa, hiya ibaratun an nutqin bi arba ahrufin, ni kilma ambacho kina silabi nne. Kuna herufi ya N, kuna herufi ya D, kuna herufi ya O na kuna herufi ya A. N ndiyo nikahi yenyewe, ndiyo ndoa yenyewe, ndiyo ndoa au ndo zawaji yenyewe. Hii ndoa ina mwongozo, hii ndoa ina hidayati, hii ndoa ina irshadati, hii ndoa ina instruction, ina miko yake ndoa. Na ikikosa sharti zake, ikikosa katalogi yake, ikikosa mwongozo wake, herufi ya pili ya ndoa ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Ndoa ikishaingia kasoro na doa, Herufi ya mbele ni herufi O, inakuashiria kwamba sasa ni wakati wa kuoa mwingine, huyu ulifanya haraka, hukuwa makini, ndoa tambua sasa. Au huu ndo wakati wa kuolewa na mwingine, hukuwa makini wakati anakuja kukuoa hukumjua. Na herufi ya mwisho A, baada ya kuitekeleza herufi O ukaenda kuoa, pengine ukavuruga zaidi. Sasa herufi A ni herufi inaashiria kuchoka, kwamba sasa basi tena kuoa mimi siwezi kuoa, au kuolewa mimi siwezi kuolewa tena. Hii ndo tafsiri halisi ya neno ndoa katika lugha, fi lughati sawahilia. Sasa kwa sababu leo tumefungua Suratun Nisa, sura yenye jina la wanawake, inshallah leo nasaha za leo zitawaelekea maokhta, zitawaelekea mabinti zetu, zitawaelekea dada zetu. Kwa nini leo niwapendelee wakina dada katika ndoa? Kwa sababu tumechoka kuwaona mara kwa mara wakiwa wanamwaga machozi. Wajua, mapenzi ni kitu ambacho kinaua hakika, ni kitu ambacho kinaleta stress, ni kitu ambacho kiliwafanya wengi before walikuwa very happy, wana furaha zao, lakini after nikah hawana furaha tena, hawapendezi tena. Na upande wa mahusiano au ndoa, hakika wanawake naweza nikasema wanadhulumika sana, lakini mara nyingine wanadhulumika kupitia mikono yao. Wanawake ni kweli hakika wanatoa machozi kuliko mtu mwingine yoyote yule katika ulimwengu, na wanawake wanalia muda mrefu, Januari mpaka Januari, na kwa hakika machozi yako sampuli nyingi. Kuna machozi ya sumu, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya huzuni na kuna machozi yasiokuwa na sababu. Lakini wanawake wengi wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Na leo nina haki kumpendelea mwanamke kwa sababu mwanamke ndo mama wa dunia nzima. Baada ya kuzaa wanaume akajizaa yeye mwenyewe. Na anayetoa machozi au kudondosha machozi ya mwanamke, maandiko yanasema huyu ni muuaji. Sasa leo kina mama, furaha iko mikononi mwenu. Mkono wako wa kulia kuna furaha ya ndoa yako, na mkono wako wa kushoto kuna huzuni ya ndoa yako. Kwa hiyo uniazime kidogo sikio sikivu na moyo zingativu, na unipe sikio lako la moyo kabla ya sikio hili la maumbile, angalau kidogo nipate kukupitisha njia nzuri, umpate mwanaume alokuwa mzuri. Mwanamke wewe lazima uwe na yaqdhatin, uwe na awareness, uwe makini, ukae chonjo pale ambapo tunasubiri nyumbani, tumejifukiza aludi, tumeenda kwa walimu kusomewa kwamba riziki kwangu hazikai, kwamba na mimi nataka kuolewa, mdogo wangu watatu kishaolewa, angalau mara nyingine usema niolewe tu nitoe gundu, hata kama niachike. Hapana, hapana. Leo nitakwambia wewe kwanza uwe na subira, na wallahi ukiwa makini, aya nilizozitaja zinaeleza kuongezewa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Mwanamke ambaye yuko makini anaweza akaolewa matala, akaolewa ukewenza, mume wake tayari ana wake watatu, alafu yeye akafanywa mke wa nne. Lakini pale alipokwenda pana ulezi, pana uromantic, huyo baba ana sifa za urujula, wallahi akaenjoy sana kuliko yule mtu ambaye ameenda ndo bismillahi, yeye ni bikrun na mume wake pia ni bikra, wote wanaanza ndoa, lakini asifurahi na akapoteza furaha ya maisha yake kwa sababu hakuwa makini, kwa sababu hakuwa makini. Na ni wangapi ana mume wa pekee hawana amani, huteteshana tu, hugombana, hulaaniana, hupigana.
Lakini walillahi alhamdu, kuna wengine hao ni wake wanne, mume ametimiza wake na wana furaha ya maisha yao, wanacheka sana mpaka mwanamke huyu wala hatamani mwanaume wa peke yake. Kwa hiyo mwanaume unamjua mapema. Sifa za mwanzo kabisa nitakueleza sifa A ambapo mwanaume kabla hujamjua, na nitakueleza sifa B mume wako awe na sifa gani ili upate kuenjoy. Jambo la mwanzo, pamoja tunaisubiria riziki. Akigonga mtu nyumbani kwenu anataka kukuoa wewe, ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyosema, man atakum, atakapogonga hodi, atakapokuja nyumbani kwenu mmoja wenu miongoni mwa Waislamu anataka mke, fazawijuhu, basi huyu tutampa mke. Yani akija mtu anayefaa, hatuna haja ya kuchelewa, lazima tukubaliane na hali kwamba riziki hii imekuja na inshallah hii riziki itatufaa. Na upande wa pili pia tunasema mwanamke akipata katika mambo matatu yasiyocheleweshwa, pale maiti anapokufa basi ashughulikiwe, azikwe kwa haraka. Hayo yamesemwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wa sala utakapoingia, swala ikifika wakati wake, basi pakimiwe, pasaliwe, tusije tukaukosa wakati sahihi, shauri ya mawingu. Lakini pia mwanamke apatapo mchumba afae. Ina maana hapa dili ni sifa. Tukimwona mtu anafaa na fiti, wala si matusi, hata tukimpelekea kwamba huyu binti yetu sisi tunataka tukupe kwa sababu anafaa. Na hata wewe ukhti, ukimwona mtu anafaa na sifa zake usimkatae, wala usisubiri aseme, pengine hana fikra hiyo, haijamjia, au pengine ya kuogopa si tusi hilo, ukamwambia ya akhi, wallahi mimi nakupenda na kama nami unanipenda basi tukae tufanye mazungumzo unioe. Si tusi, si tusi. Sasa akija mtu mambo ya kumchunguza, naomba nikupe kama matano. Jambo la mwanzo, usikubali kuolewa na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Kumfahamu mtu ni ile kumfahamu juu juu, pengine umekutana naye madrasa, pengine umekutana naye katika ijtimaa, pengine umekutana naye katika skuli, pengine ulikutana naye sehemu kulikuwa kuna msiba, au umekutana naye katika internet, mtandao wa internet, pengine umekutana naye katika WhatsApp, pengine umekutana naye katika Facebook, pengine umekutana naye hata ukiulizwa kwa hakika anatokea wapi, jina lake, umri wake, hujui. Huyu unamfahamu, weka X, hata kama anavutia, hata kama ana muonekano. Waswahili wanasema sio kila king'aracho ni dhahabu. Usiolewe na mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Wengi wamejuta kwa nukta hii. Wako baadhi ya mabinti wameachwa, wapo nyumbani wanarandaranda, wanauza maandazi tena na wazazi wao, kaachwa na watoto wawili, ana mtoto mmoja, kwa sababu huyu kaolewa na mtu ambaye anamfahamu lakini alikuwa hamjui ule undani wake. Wewe usikubali yakakukuta hayo. Hakikisha mtu unamjua. Hii point ya kwanza. Kwa sababu hapa mjini kuna vituko, mwingine ni mchawi tu, hana ziada yoyote, anataka tu kuja kukudhuru, ndo maana anataka kuoe. Au ni mwizi, anataka kuja kutafuta njia ya kukuibieni, anakuja kwa njia ya posa. Mwingine ni muuaji, wama ashbah dhalik. Jambo la pili, mtu anayetaka kuoa kwanza ijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Muulize kabisa huyu mume wako mwenza, muulize, inshallah nataka kunioa, hujawahi kuwa na mahusiano kabla yangu? Hauna watoto? Haukuacha mke? Hivi ni vitu muhimu sana, na ili upate kuvijua, Wewe mwenyewe uwe mwepesi kufunguka. Mara nyingine kishazaa kila kona, na hata kama na wewe una watoto mweleze, usimfiche. Mwambie mimi nimezalishwa na watoto wawili, basi utaona na yeye anafunguka. Hata mimi nina watatu, mmoja yupo kwa mjomba, mwingine kwa shangazi. Hata mkiwakusanya familia ishaenea, atafunguka. Yani wanasema hivi, afadhali tuharibu kwenye uchumba lakini tujenge kwenye ndoa. Watu wengi wanajenga kwenye uchumba, wanakwenda na sifa za uongo nyingi, alafu baadaye kwenye ndoa wanaharibu. Jambo la tatu, hakikisha huyo anayekuoa awe ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Na usikubali hata kuolewa na mtu ambaye ana utofauti wa dini na wewe. Kutaleta shida baadaye, watoto watakwenda kanisani au watakwenda msikitini. Hakikisha dada wa Kiislamu usiolewe na asiokuwa Muislamu, na hata Muislamu mwenyewe mtafute yule ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ataogopa kukuchiti, so mbele yake yuko Mwenyezi Mungu. Mwanaume akiamua kukuchiti, na sawadu adhamu wanafanya hivyo, akiamua kukusaliti huyu humwezi wewe. Akienda kazini atamaliza huko huko, lakini kwa sababu mbele yake amama Allah kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa sababu ya kuhofu na wewe utasalimika, utaepukana na maradhi ya kila sampuli. Lakini mbali ya hivyo pia itakuwa kwako wewe ni heshima, huna wasiwasi naye. Sifa ya tatu, mtafute mume ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Pia mara nyingine ataogopa kukudhulumu wewe kwa sababu mbele yake yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya nne, hakikisha usiolewe na mume ambaye hajakupenda. Mtu anayekupenda utamjua tu mapema, baadaye hatokupenda zaidi. Unamwona mtu anakuiginoi, hana mahaba sana na wewe, lakini kwa hakika wewe unaingia hapo hapo. Usiolewe na mtu ambaye hajakupenda. Lakini kwa njia hiyo hiyo, jambo la nne, na wewe usikubali kuolewa na mtu ambaye hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, usiolewe na mtu wa kuunganishiwa unganishiwa. Yuko mtu fulani sehemu fulani, na wengi washajuta, na nyie wenyewe ni mashahidi kwamba chanzo chenu ilikuwaje. Chanzo chetu alikuja mshangazi yake akanambia na mwanangu ataka mke, nikaona wewe unafaa, sasa wewe unasemaje? Watu wakaunganishana juu kwa juu kwamba wazazi washazungumza, ni vizuri, lakini mtu wa kuunganishiwa unganishiwa bado hujakinai kumjua na mmependana saa ngapi. Wengine huozeshwa kwamba tuna mtoto wetu yuko nje ataka mke, sasa wacha tu tumtumie picha afu muoane. Baadaye mtu akikuta mambo ya tofauti, unakuta kisha kuvunjia usichana wako, alafu hajakukubali, hajakupenda. Unajua kutokupenda hakufichiki. Basi ndo hapo vinaanza vituko, mimi sijisikii kuwa pamoja na wewe. Wakati huo kisha kukashifu, na wewe ukishakashifiwa thamani imeshuka, kwa sababu kila mwanaume hataki kula mifupa ya mwenzi wake. Kila mwanaume huwa anampenda mwanamke mbichi. Hili ni jambo nafikiri la tano. Lakini jambo la sita, baada ya kuepuka mtu wa kuunganishiwa unganishiwa, jambo la sita lipo kama ifuatavyo. Wanasema jambo la sita, uchumba ni kivuli cha ndoa, lakini bado si ndoa. Kwa hiyo chini ya kivuli mengi hapa yanaweza yakajificha. Yaani mchumba wako hivi sasa katika situation kama ni muongo, basi akiwa ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi. Kama si mwaminifu na mpo katika uchumba, basi baadaye hatakuwa mwaminifu zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, unamtizama mapema hapa, usifuge maradhi. Usifuge maradhi. Kwa hiyo kwenye uchumba ziangalie khuluq, angalia tabia za mwenza wako, si bakhili, tizama mapema. Hana tamaa, tizama mapema. Ni mwaminifu, tizama mapema. Ni mkweli, tizama mapema. Ni msafi, ni mchafu, ndio hichi kipindi hichi anasali sala zote, tizama mapema. Lakini anaongea na wewe mpaka muda wa sala unakwisha tu, tambua hili ni bomu, hakufai.
Lakini kipindi hichi pia akikuomba ngono, akikuomba mfanye seksi na hamjaoana, ujue hii ni hatari, tena hatari ya hali ya juu kabisa. Anayekupenda mwanaume hapendi kukuchafua, anapenda kujifanyia surprise siku ya kukuoa wewe ili apate kufurahia. Na nikuambie tu, mwanamume anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kuoa mwanamke yoyote. Kwa hiyo ukimwona mwanaume anapenda kuanza kukuchezea, tuhakikishe kama tutaoana, ujue huyu hakufai. Pointi nyingine ya saba inasema hivi: afadhali ukiona kuna wanasema mchumba wako mchunguze kwa 100%, afiti 100% zile sifa nilizozieleza. Ukiona hazikufika 100%, ziko 99%, hata kama mlishapokea hiyo posa na mahari ishatoka, afadhali uvunje ndoa. Na ukivunja ndoa, kama ni mahari tutalipa hata taratibu, kwa sababu afadhali uvunje uchumba, kwa sababu ni aheri ukavunja uchumba kuliko ukalea changamoto katika ndoa, au afadhali uvunje uchumba kuliko kuingia katika ndoa ambayo sio sahihi, kwa sababu hutokuwa na furaha tena. Mahusiano ni mafiga matatu: umpate mwenza sahihi, upate wakati sahihi, na mahusiano yako yawe sahihi. Hili ni kundi A la kwanza. Kundi B, hili kundi hili, ukimpata mwanaume mwenye sifa hizi umemchunguza, naye atakuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya mwanzo ya mwanaume anayefaa, na kama mwanaume huyu hujapata, bado wewe hujapata bahati ya ndoa. Mwanamume anayejitambua, hapa niseme upande wa pili, arrijalu qawwamuna ala nisa. Wa baba ni upande wenu sasa, hao wakina baba hawa. Sifa ya baba afanye jambo la kwanza kwa sababu ya mke wake. Ukimchunguza akiwa na sifa hizi, atakuwa na haya ninayoyasema. Sifa ya kwanza, inatakiwa, huu ni mlango wa mapenzi makubwa, achume moyo wa mke wake, apande mapenzi katika moyo wa mke wake. Mwanamke alivyotoka kwao, shida yake kubwa anataka kupendwa. Yaani mwanamke alichofuata kwao ni mapenzi, apendwe, apandiwe mti wa mapenzi. Huu mti wa mapenzi una mbegu kadhaa. Mbegu ya mwanzo kwa siku, jambo la mwanzo kabisa, amtumie mke wake jumbe tamtamu. Amtumie kwa siku mke wake jumbe zile SMS tamu tamu. Tena amtumie nyakati mbili muhimu. Wakati wa mwanzo kabisa, akiwa anatoka kitandani pale, amsukumie meseji hata kama walilala pamoja. Lakini pia vile vile, jambo la pili, amsukumie meseji wakati wa kulala. Amtumie jumbe tamu tamu. Jumbe tamu tamu, nyakati mbili muhimu. Asubuhi akitoka kuamka na usiku akitoka kulala. Awe mbunifu wa kutoa meseji nzuri. Amsifu mke wake, amweleze utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali, ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Asukume meseji hii asubuhi. Jioni alete meseji nyingine, atafute maneno mazuri, atafute kama ikiwa tabasamu ni sekunde, basi mimi nakupa masaa, au kama tabasamu ni tone, mimi nakupa bahari nzima. Ikiwa tabasamu ni jani, basi mimi nakupa miti ya dunia nzima. Ikiwa tabasamu ni kadha, basi mimi nakufanyia kadhaa. Amsifu, awe mbunifu, amtumie jumbe. Maanake hizi jumbe hata kama hajui, asachi Google, akiingia huko kwenye Google huko atakutana na jumbe tamtamu, azisevu, amsukumie mke wake.
Mtu yeyote akiona SMS nzuri, utaona ni kitu kidogo, lakini hili ni jambo zuri, kwa sababu mwanamke maneno mazuri kwake yana thamani kuliko hata kumpa mamilioni ya fedha. Amsukumie jumbe tamu tamu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, ampige na makamama, amhug, amkumbatie sana mke wake mbele ya kifua chake na nyuma ya mgongo wake. Kumbatizi la mwanaume kwa mwanamke linaleta utulivu. Kima cha chini hata mara mbili kwa siku, lakini ajitahidi amkumbatie mke wake, asimwache hivi hivi. Tena kumbatizi hizi ili ziwe na nataij, ziwe na matunda, asimuandae, amfanyie surprise. Asione nishasema sasa akanyanyua simu yake, halo mama fulani, nikirudi leo nitakavyokukumbatia utashangaa. No, amfanyie surprise. Unajua kumbatizi aliendi hivi hivi, unajua mwenyewe. Kisha mweka kifuani, kuna baadhi shuur, kuna hisia fulani zitatelemka, akutanishe mikono yake. Mwanamke anapenda kukumbatiwa. Hata mara nyingi bwana watoto, lakini anapenda kukumbatiwa. Amkumbatie mke wake. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, apate time ya kukaa kuzungumzia mapenzi yake na mke wake. Kikao muhimu hiki kwa wiki, amweke mke wake chini, wakae wazungumzie mahusiano yao. Na haya mazungumzo ni mazungumzo muhimu, sio kikao cha lawama. Angalia ndugu zangu wanavyokuchukia, angalia unavyoniletea balaa mwanamke wewe. Isiwe hivyo, sio kikao cha kukanyana, ni kikao cha kuelezea mapenzi yenu. Vipi jamii na dunia inatuchukuliaje, inavyotuona, vipi wanatuchukuliaje kuhusiana na watoto wetu, vipi mimi na wewe tunafurahia mapenzi yetu, vipi tunakula pamoja mti wetu wa matunda wa mahusiano. Kikao muhimu sana hiki. Hili ni jambo la tatu. Wanasema jambo la nne, ampe mke wake muda, lakini si muda tu, ampe muda muhimu. Wanawake wengi wanaambulia muda wa makombo. Ukishamaliza kazi huna cha kufanya, sasa ndo unakwenda, na ukifika unaenda kukoroma tu kulala. Ampe muda muhimu, ampe time muhimu. Kutoa time kwa mwanamke pia ni tiba kwake, inampa utulivu, inamuondoshia stress, na kumpa mwanamke muda kunatengeneza mpaka period yake. Hawa wanawake wengi ambao mara kalenda imeruka, mara inaenda hovyo, ni kukosa mtu wa kumsikiliza na kumwacha akazungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwili unakuwa na mapoison mpaka period zinayumba, mpaka anakuwa kisirani kwa sababu hapati muda. Haitakiwa apate time, apate muda, muda muhimu, ifrighil wakati, kumtengea wakati. Karudi mchana ukakaa naye, baada ya kurudi mchana ile kamkanda kanda, vipi umeacha kazi? Nimekuja kula kidogo. Alafu pia ukamkamata mkono ukatoka naye, hata watu wakauliza huyo nani? Anapenda kusema huyu baba fulani hamumjui. Mpe time. Hili nafikiri ni jambo la ngapi? La nne kama sijakosea. Wanasema jambo la tano, piga picha za pamoja naye mke wako. Chukua simu, piga naye picha hivi, jinasibishe naye. Yani katika kujinasibisha naye, unajua alama za mtu anayekupenda. Mtu asiyokupenda hapendi kabisa kukutambulisha kwa watu, lakini kuonesha upendo, akushike mkono hata kama mnaingia kwenye daladala. Hapa Kenya tunaita matatu. Asojua huyu ni mke wako ni nani, mwambie akushike mkono alafu akukisi, akae na wewe pamoja kama inawezekana, mkitembea mshikane mikono. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Lakini ukimwona mume wako, atangulia kwanza, mimi nakuja taratibu taratibu. Hapo mapenzi ni madogo sana. Kujinasibisha, kuweka picha za pamoja, hivi ndio inavyopasa. Hili jambo la sita. Jambo la saba, akuletee zawadi. Lakini jambo la nane, mueleze mke wako jinsi gani unampenda. Mtu ukimpenda usipakazie, mueleze na kupenda. Lakini wewe unampenda unabakia rohoni, hawezi kujua. Kwa sababu ukimueleza na kupenda, naye anaongeza mapenzi juu yako. Hichi ni kitu cha nane. Lakini cha tisa, pia mwambie jinsi gani unamhitaji.
Kuna kulove na kuna kuneed. I love you, I need you. Inawezekana ukawa unamlove mtu, unampenda lakini umuhitaji. Inawezekana. Mweleze jinsi gani unamuhitaji. Alama ya kuto kumhitaji mtu kwamba wewe unaishi kwengine naye anaishi kwengine. Tena unamwambia, baby, wewe wasiwasi wako ni nini? Sina kutumia hela za matumizi. Tukihitaji kuonana tuna meet, tunakutana bwana. Wewe kaa huko huko. Mimi nataka nije tuishi pamoja. Tutaishi bwana. Wewe kaa huko huko. Wewe si unaishi peke yako kwenye chumba? Hapana. Hii ni alama hakuhitaji. Au ile kitendo sasa una mimba, nenda kazalie kwenu. Hii ni alama ya kutokumhitaji mtu. Zaa naye, kaa naye. Lakini pia vile vile alama ya kutomhitaji mtu, hata mnapogombana pale nyumbani. Mnapogombana pale nyumbani, ukitaka suluhu unaambia mimi ningemwacha lakini nashindwa kumwacha kwa sababu ya watoto. Usiishi naye kwa sababu ya watoto. Yeye ni muhimu kwako kuliko watoto. Kwa sababu hata watoto wametoka kwake. Hili ni jambo la tisa kama sikosei. Jambo la 10 ni mengi, niishie hapo. Jitahidi mke wako usimdanganye kwa njia yoyote ile. Mweleze ukweli, hata kama ule ukweli utakukosti na yeye utamuumiza, lakini mweleze ukweli. Mweleze, I tell you the truth. Unajua watu wanandoa wakibadilisha nguo pamoja hakuna anayemuonea aibu mwenziwe. Ni kwamba wao wanashare mwili mmoja. Mambo yao ni wazi. Kwa hiyo wawekane wazi kwa zuri na baya. Kwa sababu hivi sasa huyu mwenza wako kama itafikia stage utamdanganya, akija kugundua baadaye linaweza likavunja hii ndoa na ndoa ikaingia dosari. Inshallah kheri. Huu ni upande A na ni upande B. Kwa hiyo kina dada jitahidini sasa. Piganeni, mutafute wanaume waadilifu, wanaume watakaoweza kukuleeni, wenye mapenzi, wanaojua kupenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, na tukifanya hivi inshallah, talaka ni ibada, lakini zitatuka kwa dharura. Lakini leo hii talaka kama chai. Waja wema hatuamini sana vurugu za hovyo hovyo, hatuamini kutoka talaka kihovyo hovyo. Tunajua talaka inavyokuja ni mlango wa dharura, kwamba hakuna jinsi. Lakini leo inasikitisha, binti wewe hujafikisha miaka 23 kushaachwa tena, si mara moja si mara mbili. Ni kweli, nitaka tu nikuambie kwamba si kila anayekuchumbia ni mtu sahihi kwako. Mwingine anaingia katika maisha yako kuja kuharibu maisha yako. Mafanikio ya mwanamke pia anategemea ni mwanaume gani amempata, na hata mafanikio ya mwanaume inategemea mwanamke gani amempata. Kwa hiyo mambo haya hata mwanaume pia naye ayatizame wakati wa kuoa. Mambo haya naye ayatizame wakati wa kuoa. Naam, hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana tena sana. Hata mwanaume anaweza akafanikiwa. Kila nyuma ya mwanaume mkubwa basi kuna sapota ya mwanamke. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa sana kidawa, alifanikiwa sana mambo ya kheri kwa sababu nyuma alikuwepo mwanamke alosimama sawa sawa. Hata alisema ma abdalani Allahu khairan minha amanat bi yawma kafara bi nas wa atatni malaha yawma kafara bi yawma haramani nas. Alieleza fadhila za mke wake kwamba hakuna anayeweza kufiti kikao ambacho alikaa Sayyida Khadijata binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe taufiki ya kuwa na macho makali tunapotaka kuanzisha mahusiano. Vile vile jambo la mwisho, bado tupo ndani ya nchi yetu ya Kenya. Inshallah kheri, kwa sababu ya nasaha za hapa na pale unakaribishwa inshallah upate counseling na ushauri, lakini sambamba na hivyo na dua zetu mbalimbali zinaendelea. Shukran, wassalamu alaikum.